Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Idara ya uandishi wa habari kutoka ikulu ya Urusi ya Kremlin imeripoti ya kuwa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anategemea kuwasili nchini Korea Kaskazini siku ya leo Juni 18 na huko Vietnam siku itakayofuatia. Anategemea kuwasili huku akiba ya kijeshi ya Urusi ikiendesha kasi ya chini na uwezo wa uzalishaji wa ndani, wakati huo huo ikikatizwa na vikwazo vya Magharibi, ambapo Korea Kaskazini imekuwa ikiunda silaha zinazoongoza kwa Urusi na kusemekana inatoa vifurushi vikubwa vya kijeshi ikiwemo makombora ya balistiki na karibu makombora milioni 5 ya mizinga. Licha ya ushirikiano mkubwa kuzidi kuimarika, rais huyo Vladimir Putin hajaitembelea Korea Kaskazini tangu mwaka 2000 na alipokutana na kiongozi wa awali wa Korea Kaskazini wa kuitwa Kim Jong-tu. Kiongozi wa sasa wa Korea Kaskazini wa kuitwa Kim Jong-un alikutana na rais huyo wa Urusi nchini Urusi mnamo Septemba mwaka 2023. Alexander Matsegora ambaye ni balozi wa Urusi nchini Korea Kaskazini alikiambia chombo cha habari kinachodhibitiwa na serikali mapema mwezi huu wa sita ya kwamba rais huyo Vladimir Putin alikuwa anapanga kuwasili ama kuzuru huko Korea Kaskazini siku za usoni, lakini hakutoa taarifa ya siku maalum ya rais huyo kufika katika nchi ya Korea Kaskazini na huko Vietnam. Rais huyo pia ametembelea Vietnam mara nne awali, lakini si tangu mwanzo wa vita kamili mwaka 2022. Vietnam na Urusi kwa muda mrefu zimekuwa na uhusiano wa karibu zikianzia msaada wa muungano wa Usovieti kwa Vietnam Kaskazini na vikosi vyake vya wakala wakati wa vita vya Vietnam, ambapo Vietnam imeendelea kuwa na msimamo wa kutoegemea upande wowote kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraini. Na pia rais huyo atakutana viongozi wa juu wa Vietnam akiwemo rais mteule wa hivi karibuni. Lengo la safari hiyo ni kujadili maendeleo zaidi ya ushirikiano wa kina wa kimkakati kati ya Urusi na Vietnam katika nyanja za biashara, kiuchumi, kisayansi, kiteknolojia na kibinadamu, pamoja na kubadilishana mawazo kuhusu masuala ya sasa kuhusu ajenda ya kimataifa na kikanda. Taarifa hii ni kwa mujibu wa ikulu ya Kremlin huko nchini Urusi. Wakati Korea Kaskazini ni jimbo la kifungu na washirika wachache wa kimataifa, Vietnam na Marekani bado zina uhusiano wa karibu licha ya historia yao ya ukali. Kutangazwa kwa ziara hiyo pia imeelezwa kama imezusha kemeo kutoka kwa maafisa wa nchi ya Marekani, ambapo msemaji wa shirika la Marekani la usalama na ubalozi nchini Vietnam aliliambia shirika la habari la Reuters ya kwamba hakuna nchi ambayo inapaswa kumpa Vladimir Putin jukwaa la kuendeleza vita vyake vya uchokozi na la sivyo imruhusu kuweka sawa ukatili wake. Japo wizara ya mambo ya nje ya Vietnam haikujibu ombi la kutaka kutoa maoni yake kutoka kwa shirika hilo la Reuters. Taarifa zaidi kuhusu kile ambacho kitakuwa kinajiri katika ziara ya Rais Vladimir Putin huko Korea Kaskazini kwa Kim Jong-un zitazidi kufikia hapa hapa JMTV. Hakikisha tu kila siku unaitembelea chaneli yako pendwa kabisa ya JMTV na pia umebonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe, ili pia ripoti zote huwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa muda wako kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi juu ya kile ambacho kitajiri katika ziara ya rais huyo wa Urusi huko Korea Kaskazini. Hii ni JMTV.